Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa Leo. Leo tarehe 22 ya mwezi wa pili, kanisa linakumbuka na kuheshimu ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume na Mtakatifu Margareta wa Cortona. Ili kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya watakatifu hawa, tusikilize historia yao kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu, sasa ndo wametulia huko uwinguni juu pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Kwa nini Kanisa Katoliki linataka kuitukuza sikukuu ya kiti cha enzi au ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume? Sababu yake ni kwamba kiti hicho ndicho alama na uwezo wake wa kutawala na kuwaongoza waamini wote. Pia kinatukumbusha kuwa Mtakatifu Petro na mahalifa wake, yaani maaskofu wa Kanisa Katoliki, wamewekwa mawakili wa Yesu Kristo hapa duniani. Kazi yao ndiyo kuyalinda salama na kuyaeneza mafundisho ya Kristo jinsi yeye alivyoliagiza kanisa lake. Vile vile siku hiyo inaonyesha umoja wa kanisa lililojengwa juu ya Mtakatifu Petro Mtume. Bwana wetu alimwambia Petro, mkubwa wa mitume, wewe ndiwe Petro, yaani mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za Jehanamu hazitaweza kulishinda. Tangu wakati ule hadi siku hizi, Kanisa Katoliki linaendelea kuongozwa na Mungu, na hata hivi leo Mungu huwaongoza mahalifa wa Mtakatifu Petro, yaani mapapa wa Roma, ili wasidanganyike wanapofundisha kuhusu nguzo za imani yetu, wakishirikiana na maaskofu wote duniani. Sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro imekuwa ikiadhimishwa Roma, Italia, kuanzia karne ya 4, ikiwa alama ya umoja wa kanisa lililojengwa juu ya Mtume Petro.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri. Kweli Bwana walikwenda na kote kote kupita, hali wamejawa ari, ari isiyozimika.
Tarehe hii ya 22 ya mwezi wa pili pia kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Margareta wa Cortona. Margareta alizaliwa Liviano karibu na Cortona, Italia, mwaka 1249 akiwa mtoto wa mkulima maskini. Alipokuwa na umri wa miaka 7 tu alifiwa na mama yake. Baba yake alimuoa mke wa pili ambaye hakumpenda Margareta. Ndiyo sababu alipokuwa na miaka 18 aliondoka nyumbani kwenda kujitegemea. Uzuri wa mwili wake ukamponza. Kijana wa familia sharifu alimchukua nyumbani kwake. Margareta alikaa naye miaka 9. Hakujua kama walikusudia kuoana. Margareta alijipamba sana, akafuata mambo ya anasa. Walipata mtoto mmoja tu. Siku moja maisha haya ya raha yalitoweka. Kadiri ya mapokeo, mumewe alikuwa ameondoka kwenda kuwinda akifuatana na mbwa wake. Baada ya siku 2 mbwa alirudi peke yake na kumlilia. Margareta alimfuata mbwa akakuta maiti ya mumewe msituni. Alikuwa ameuawa kikatili na maadui zake. Mwili wake ulianza kuoza na kutafunwa na wadudu. Margareta akashtuka sana, akafikiria rohoni mwake, hali yake yeye itakuwaje iwapo atakufa katika dhambi zake? Akasikitika, akakimbilia kwa baba yake, akamwomba toba.
Alikata nywele zake, akajifunga kamba shingoni kama mtu aliyestahili kunyongwa. Akawaonyesha Wakristo wote kwamba anajuta kwa mwenendo wake wa uasherati. Ndivyo Margareta alivyokuwa na vita kubwa rohoni kwa kushinda vishawishi vya shetani aliyemsumbua mno kusudi amrudishe katika maisha yake ya zamani. Lakini kwa kufunga na kusali akapata kushinda na Mungu akampa neema zake. Mwaka 1276 alikubaliwa kupewa vazi la ndugu wa toba wa utawa wa tatu wa Mtakatifu Francisco. Alihamia pamoja na mtoto wake katika nyumba huko Cortona ambako alianza kuwasaidia kina mama wajawazito. Baadaye alianzisha hospitali, lakini mara nyingi alikwenda kukaa katika upweke wa sala kwa muda fulani. Mwisho mwaka 1288 alihamia kabisa kwenye nyumba ya upweke milimani. Katika miaka 10 ya mwisho wa maisha yake aliishi pale kama mtawa. Akawa mtakatifu mwenye kipaji maalum katika sala. Alifariki tarehe 22 Februari mwaka 1277. Papa alimwandika katika orodha ya watakatifu mwaka 1728.
Ile kazi walofanya ni yake, ni kazi yako. Injili walohubiri ni habari njema yako, na nguvu waloonyesha si yao bali ni yako, ni yako mateso yao kwa ajili ya wanadamu.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na ombezi wao ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume na Mtakatifu Margareta wa Krotona, tunaowakumbuka na kuwaheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yao tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume na Mtakatifu Margareta wa Krotona, mtuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.